Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, UNICEF yashirikiana na maimamu huko Garissa nchini Kenya kufanikisha utoaji wa chanjo ya COVID-19 wakati huu ambapo taarifa potofu zinakwamisha kazi hiyo. Mabadiliko ya tabia nchi ni dhahiri, vyanzo vya maji vya kauka, walalama wafugaji. Na leo basi katika mashinani tunakwenda Sudan Kusini. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 30 mwezi Desemba mwaka 2021 na mimi ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Janga la ugonjwa wa korona au COVID-19 likiendelea kutikisa dunia huku taarifa potofu kuhusu chanjo zikiendelea kusambaa, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Kenya limechukua hatua za kushirikiana na viongozi wa dini ikiwemo wale wa madhehebu ya Kiislamu ili kusaidia kuelimisha waumini wao juu ya chanjo na faida zake katika kuepusha kusambaa zaidi kwa virusi vinavyosababisha ugonjwa huo. Taarifa John Kibego inafafanua zaidi.
Tuko katika kaunti ya Garissa nchini Kenya, waumini wa madhehebu ya Kiislamu wakiingia msikitini tayari kwa ibada, wakati huu ambapo gonjwa la korona bado linaendelea kuleta shaka na shuku. Kama mbinu ya kudhibiti kuenea kwa COVID-19 nchini Kenya, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limeshapeleka dozi 21 za chanjo dhidi ya COVID-19 na linashirikiana na Wizara ya Afya kuhakikisha watu wanachanjwa. Hata hivyo, kuna changamoto ya taarifa potofu kuhusu chanjo, na ndipo UNICEF ikashirikiana na viongozi wa dini akiwemo Sheikh Omar Dagane, imamu wa msikiti hapa Garissa.
Waa su'aal muhiim ah.
Kama imamu wa jamii hii, nina wajibu wa kushauri jamii kuhusu swala lolote la maslahi yao.
Waxaa weeye annaga maadaama aniga imaam aan ahay masjidka, waxaa waajib iga saaran ummadda wixii dhib oo soo gaaraya inaan ogeysiiyo.
Leo nimewaeleza waumini umuhimu wa kujikinga na COVID-19 kwa kupata chanjo ili kujikinga na COVID-19.
Waxaa ummaddu ay sameeyaan dadaal ka hortag ah oo ay ka mid tahay inay qaataan irbadda.
Nimenukuu moja ya kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipoulizwa na mfuasi wake iwapo amfunge kamba ngamia wake, ambapo jibu lilikuwa muamini Mungu, lakini funga ngamia wako.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabi ah imaada wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasallam, wuxuu yidhi: "Owr riti baan wataa, ma Ilaahay baan tala saartaa, ritiga ma iska sii daaya hay'ad baan ritiga mise ritiga waan xidho?" Wuxuu yidhi: "Ilaahayna tala saaro, ritigaagana xidho."
Na vivyo hivyo tunapaswa kumwamini Mungu, lakini tupate chanjo, vaa barakoa, nawa mikono ili kujikinga.
Macnaha annagoo Ilaahay tala saaranayna haddana inaan asbaabta la imaano oo maaska xidhanno oo gacmaha nadiifinno oo arrimahaas oo dhan aan samayno, daawadii la qaato. Waxaa weeye waa shareecadana way ogosha.
Baada ya mahubiri, mmoja wa washiriki Isaac Abidi akafunguka akisema,
After listening to today's sermon by the Imam and the health official, I have now made up my mind to take the vaccine.
nimesikiliza mahubiri ya imamu na ujumbe wa afisa wa afya na sasa nimeamua kuwa na kwenda kupata chanjo. Abdullahi Abagira ni afisa wa UNICEF kaunti ya Garissa na anasema COVID-19 imekuwa na madhara aina mbalimbali hususan kwa watoto, na hivyo UNICEF imesaidia kwa kusambaza sio tu chanjo bali pia kufanikisha uwepo wa wahudumu wa afya wa kutoa huduma hizo.
COVID-19 has impacted people in a number of ways directly and indirectly, and especially the children. UNICEF has really supported in the supply chain of COVID-19 symptoms.
Kampeni mpya iliyozinduliwa mwezi huu wa Desemba na shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani linalohusika pia na afya ya uzazi UNFPA ya haki miliki ya mwili wa binadamu ina lengo la kuwasukuma watunga sera, sekta za teknolojia na mitandao yote ya kijamii kuuchukulia unyanyasaji na ukatili wa miili ya binadamu hususan ya wanawake mtandaoni kuwa ni suala linalohitaji kupewa uzito kama ilivyo ukiukwaji wa haki miliki zingine. Flora Nducha anafafanua zaidi katika taarifa ifuatayo.
Kupitia video ya UNFPA ya uzinduzi wa kampeni hiyo, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Natalia Kanem anahoji endapo dunia inafahamu kwamba asilimia 85 ya wanawake walio na fursa ya internet wameripoti kushuhudia ukatili mtandaoni na wengine asilimia 38 wakipitia binafsi ukatili huo. Amesema wanawake na wasichana, makundi ya walio wachache na watu waliotengwa wana uwezekano mkubwa wa picha zao kutumiwa vibaya mtandaoni, kudhalilishwa na kutumika katika vitendo vya ngono bila ridhaa yao. Hivyo amesisitiza kuwa
Virtual violence causes real harm.
Ukatili wa mtandaoni unasababisha madhara makubwa, lakini makampuni ya kidijitali na watunga sera wanaonekana kuufumbia macho, wakiweka thamani kubwa na ulinzi kwa hatimiliki kuliko wanavyofanya kwa binadamu.
Yet digital companies and policymakers appear to look the other way, placing greater value and protections on copyright than they do on human beings.
Hata hivyo, amesema
The reality is that you do not own your body online. This is why we at UNFPA, United Nations Sexual and Reproductive Health Agency, are launching Body Right, the first copyright mark for human bodies.
Ukweli ni kwamba haumiliki mwili wako mtandaoni, na hii ndiyo sababu sisi hapa UNFPA tumezindua haki ya mwili, hakimiliki ya kwanza kwa ajili ya mwili wa binadamu. Kwa kudai haki yetu ya mwili na kuchukua udhibiti wa miili yetu mtandaoni, ndio pekee tutakapoweza kukomesha ukatili wa kijinsia unaoshuhudiwa kila siku kote duniani.
Only by demanding our body right and gaining control of our bodies online, inflicted every day around the world.
Bi Kanem ametoa wito kwa kila mtu kuchukulia ukiukwaji huu wa haki za binadamu kwa uzito mkubwa, na kampeni inawatumia watu mbalimbali wenye ushawishi, mashuhuri, wanaharakati na watumiaji wa mitandao ya kijamii ikiwataka kuongeza herufi B kwenye picha zao ili kuunga mkono ukomeshaji wa ukatili wa kijinsia mtandaoni.
Punde ni mashinani, na leo tunabisha hodi Sudani Kusini kwenye mpango wa Umoja wa Mataifa UNMISS. Salia papo hapo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu. Umoja wa Mataifa ukiendelea kutaka hatua zaidi kwa ajili ya tabia nchi kama njia mojawapo ya kukabiliana na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi nchini Tanzania. Madhara hayo yako dhahiri kwa wafugaji wa wilaya Ngorongoro mkoani Arusha, ambao kupitia taarifa hii iliyoandaliwa na Matias Toko wa redio wa shirika Loliondo FM wanaeleza hali ilivyokuwa zamani na sasa.
Wilayani Ngorongoro, baadhi ya wafugaji wameonekana kupata hadha ya maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na mifugo kama wanavyotueleza.
Idolta Irmaasai osoto isirkon naa enaare taadoi pooki
Unaona watu wanavyohangaika kupata maji.
teneeku teipa nedoiki ekenyi neoki nitoki ore taisere naa enaare ake kiwokito.
Binadamu, mifugo pamoja na wanyamapori, wote tunategemea haya maji. Kuna wanaotoka zaidi ya kilomita 10 kuja kutafuta maji.
Naa enaare sinche eokito. Ore nkishu naa aitorrok amu keponu tenkop naado pookin, neeku kegol oleng sinye esiai oonkishu amu mpaka ake enkare naokokini oltung'ani naa enkaina oltung'ani itegemea.
Na ili mifugo wapate kunywa maji, tunachota kwa kutumia madumu. Hivyo tunaona mabadiliko makubwa ya tabia nchi. Misimu yamebadilika, mvua imepungua, vyanzo vya maji vimekauka.
Ore duo kira yiok aing'uraa duo.
Jamii katika kukabiliana na hali, kundi la wakina mama limeonekana kuumizwa zaidi na janga hili kwa kufuata maji na majani ya ng'ombe wanaoshindwa kutoka nyumbani kwa ajili ya kufuata majani pamoja na maji umbali mrefu.
Amu ore intomonok naa ninche oshi naisiai iltung'anak pookin amu ore inkera naa ninche oing'or mpaka irpayiani mpaka netunuta yiok osina Idolta isoitok nikiponu aimu nikiponu aoku.
Sisi ndiyo tunaumia zaidi. Majukumu yetu ni mengi majumbani: kulea familia, kuchota maji, kuhudumia mifugo pamoja na kuokota kuni. Tunapata adha kubwa ya maji, tunapitia mazingira magumu katika kutimiza majukumu haya.
Ore enkitok nijo Ositia naa ninye nalo.
Miaka ya nyuma maji haikuwa tatizo kama hivi sasa.
Ore apa naa kesha ilarin nedanyunye enchorro tiaulo.
Vyanzo vya maji vilikuwa karibu na havikuwahi kukauka tofauti na sasa.
Ore peedanyunye nidimi atook enchorro mpaka neishunye olameyu.
Tunaumia kwa sababu hakuna mvua, jua limezidi kuwa kali, majira yamebadilika.
Ore taata nemekure eetae enchan. Neeku ilarin lemekure eshaita ninche oyautua ina shida.
Maafisa wa mifugo na mazingira wilayani Ngorongoro, licha ya kushauri jamii kupunguza mifugo, pia wameasa jamii kuwa makini na kuacha kukata miti, kwani kufanya hivyo kunasababisha hali kuzidi kuwa mbaya miaka ijayo.
Naam, umewadia wasaa wa mashinani. Tunaungana na mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa na mkuu wa mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Sudani Kusini akizungumzia hali ya haki za binadamu nchini humo.
Hi, I'm Nicholas Haysom. In South Sudan, many continue to suffer from human rights abuses, particularly during conflict.
Habari, mimi ni Nicholas Haysom. Nchini Sudan Kusini kuna watu wengi wanaendelea kuathirika na ukiukaji wa haki za binadamu, hususan wakati wa vita.
There is huge inequality, particularly socio-economic, which drives the cycle of conflict in this country.
Kuna pengo kubwa la usawa hasa wa kijamii na kiuchumi ambalo linachochea mzunguko wa machafuko.
Many people are excluded from political processes and the chance to participate in decision-making that affects their lives.
Watu wengi hawajumuishi katika michakato ya kisiasa na fursa za kushiriki katika maamuzi yanayoathiri maisha yao.
Freedom of expression and inclusion in political debate is vital because it lays the foundations for free and fair elections where all citizens can exercise their democratic right to choose their own leaders.
Uhuru wa kujieleza, ujumuishaji na mijadala ya kisiasa ni muhimu kwa sababu inaweka msingi wa kuwa na uchaguzi huru na wa haki, na pia kuipa jamii haki ya kidemokrasia ya kuchagua viongozi wao.
Ultimately, the promotion and protection of human rights in South Sudan will only be sustainable if it is achieved by the government and the people themselves.
Hatimaye, ulinzi na udumishaji wa haki za binadamu Sudan Kusini utakuwa endelevu endapo utafikiwa na serikali na watu wa taifa hilo.
UNMISS stands shoulder to shoulder with them in this effort.
UNMISS iko bega kwa bega na taifa hilo katika juhudi hizo.
I call on all South Sudanese and people around the world to come together and take action to achieve equality for all.
Natoa wito kwa Wasudan Kusini wote na watu kote duniani kuja pamoja na kuchukua hatua kutimiza lengo la usawa kwa wote.
And people around the world to come together and take action to achieve equality for all.
Shukran sana Nicholas Haysom kwa ujumbe huo. Bila shaka UNMISS na wadau mtaendelea kufanya kila liwezekanalo kukomesha ukiukwaji huo wa haki za binadamu. Nami basi sina budi kuweka nukta katika habari za UN hii leo hadi hapo kesho, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, katika Twitter rambaza @habarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.